Yatakufikeni mauti. Walau kuntum, hata kama mmekuwa nyinyi, fi buruji mushayyada, katika majumba ya ngome madhubuti kabisa. Na mtu atatoka kufuatia mwenye kadhia hiyo. Kadhia ya mauti ni kadhia ambayo imehukumiwa na Mwenyezi Mungu hiyo, na kapewa kiumbe ambaye malaika, hana mistake, hana kupendelea, hana kuambiwa ya kwamba niongezee miaka 3, naona toba sijafanya bado, ngoja kidogo, subiri kwanza. Nenda zako bwana we, kwani lazima leo bwana na we nawe huambiliki, husemezeki, hebu chukua chako mapema. Hachukui mapema, hana haja ya kuchukua chake mapema. Anachopewa na Mola wake kikubwa zaidi, kikubwa zaidi, hana tamaa. Niwasema la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu yale ambayo anawaamrisha, wayafaluna ma yumaruna, na wanafanya tu yale ambayo wanaamrishwa. Lakini viumbe hawa tutaendelea nao tena kuzungumza almudallilina, watu wenye kupoteza watu, kuwa careful sana, na siku zote ujihimize kumtafuta Mwenyezi Mungu, umjue katika elimu tauhidi. Usikubali kwa hivi hivi tu. Wako wajanja, kazi yao kubwa kumsaidia shetani katika kupoteza watu, na wana mbinu, miundo mbinu mikubwa mno. Kama huna Qur'ani watakuteketeza, watakuzamisha, utakuja kutafuna kidole pale ambapo hakina maana. Aya, najuta mimi, aya, walikuweko watu tukiona wabaya sana watu hao, wakituelimisha hasa dini iko safi kabisa, tukiona wabaya sana hao, na tukiwapa kila aina ya majina, kumbe bwana alikuwa akituongoa wale. Wakati huo ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadaihi, na kumbukeni siku atapotafuna dhalim kwenye mkono wake, anajuta. Kutafuna kidole mtu na alama ya kujuta, iko siku mtu atatafuna kidole. Wayakulu, huku anasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti mimi kama ningefata pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu njia haki iko pale. Na kuna watu walikuwa kazi yao Qur'ani na mtume, Qur'ani na mtume, nikaona wapumbavu watu wale. Ya laiti, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata, majuto yangu mimi, laitani, laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya mtu fulani kuwa ni mwandani wangu, rafiki yangu kipenzi, kanipoteza bwana huyu mwandani wangu huyu. Laqad adallani ani dhikri, kanipoteza kutokana na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu. Baada idh jaani, baada ya kunjia mimi. Leo najuta leo. Na hapa ndipo tunaposema binadamu, wakana shaitanu, ama kweli shetani amekuwa lilinsani, kwa mwanadamu, khadhula, mwenye kumwacha mkono. Atamwacha mkono pala hapa sasa penye dhiki, atamwambia kwa hakika Mwenyezi Mungu alikuwa ahidi ahadi ya kweli kabisa, yangu ya uongo, na mimi sikuwa na nguvu ya masingan wala kitanzi, mmenifuata wenyewe, nimetumia mimi uwezo wangu kudanganyieni, mmenifuata katika udanganyifu wangu. Kwa hivyo leo fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana, hata mkinilaumu leo hapa nilipo, ma ana bimusrikhikum, siwezi kukokoni nyinyi, wama antum, wala nyinyi vile vile bimusrikhia, hamuwezi kuniokoa mimi. Tukilinganisha baina mimi na nyinyi, mimi ni jambo kidogo, nyinyi wenzangu wabaya zaidi. Ubaya wenu uko wapi? Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi nimekanusha mambo ambayo nyinyi mmenishirikisha nayo hapo mwanzo. Nyinyi mmenifanya mimi ndo Mungu mwenyewe. Mimi hili nimelikanusha kwa ile mzungu hili, nimemwita Rabbi, Mola wangu, Rabbi namtambua mimi, nyinyi hamtambui hata Mola wenu nyinyi. Mmenifanya mimi ndo Mola wenu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimemkanushia kuwa anawashirika, nimemwita Rabbi Mola wangu, bima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumia mpotevu, basi nikamwambia la ahtanikanna dhurriyatahu, nitakipoteza kizazi chake binadamu huyo, illa qalila, isipokuwa dogo sana. Lakini Mola wangu nimemtambua kwa njia ya Rabbi, nyinyi hamkumtambua hivyo. Ndugu Muislamu, kadhia hii ni mada hii, inshallah nafasi Mwenyezi Mungu akitupa tena tutakuja kuendelea nayo baadaye, lakini kwa leo tutafika hapa kwanza. Na kwa wale watahitaji labda kanda za mawaidha, Kwa muhadhara ambao ulikuwa jana raha leo, basi kanda hizo jamaa wanazo hapa, watawaambia na nyingine mbalimbali. Na katika muhadhara uliopita kwenye kadhia ya tabu ya maji ya ndugu zetu hapa msikitini, tulikusanya kiasi cha shilingi 80,000 na kitu kidogo hivi, na watu sasa hivi wako kwenye mwelekeo ya kuyapata maji mazuri hapo kisimani nje hapo kiasi baada ya wiki moja mbili hivi wanategemea kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo tuzidi kusaidiana nao katika kadhia hii. Wakipata wao maji tumepata sisi vile vile, na itakuwa si maji ya kutawadhia kuswali tu, bali maji ya mtaani hapa, maji ya maisha hasa ya mtaani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nari. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nari. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه.
How ironic.